Nyote mnayetutazama kupitia runinga, mnayetutazama kupitia mtandao wa Facebook, mnayetutazama kupitia TV zenu, ninyi ambao mmegharamika, Bwana akapate kuwabariki. Yetu sana na kuinua Bwana, uketie juu sana Baba, uketie juu sana na kuinua Bwana, uketie juu sana Baba,
Uketi tunakuinua Bwana, uketie juu sana, tunakuinua Bwana,
Baba
uketie juu sana,
namwinua Bwana, aketie juu sana Baba, tunakuinua Bwana, uketie juu sana Yesu
tunakuinua Bwana, uketie juu sana Bwana, tunakuinua Bwana, uketie juu sana.
Baba, sema neno moja na moyo wangu utapona.
Sema neno, neno moja na moyo wangu utapona.
Sema neno kwa watu wangu na moyo wangu utapona.
Sema neno, neno moja na moyo wangu utapona.
Sema neno kwa kanisa na moyo wangu utapona.
Sema neno, neno moja na moyo wangu utapona.
Father, I know you are the answer. Father, I know you are the answer.
Father, I know you are the answer. Father, I know you are the answer.
Father, I know you are the answer. Father, I know you are the answer.
Father, I know you are the answer. Father, I know you are the answer.
Oh, Father, I know you are the answer. Father, I know you are the answer.
Father, I know you are the answer. Father, I know you are the answer.
Oh, Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Oh, Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Oh, Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Oh, Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Baba najua wewe ni jibu. Baba najua wewe ni jibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mtakatifu wa Israeli, ninashuka chini, ninanyenyekea Bwana zaidi ya yote. Asante ni kwa ajili ya masaa haya, asante ni kwa ajili ya dakika hii Bwana. Mikononi mwako Bwana tunajiachilia, maana wewe ndiye kila kitu kwetu Bwana. Ukapate kunena nasi, ukapate kunena na mioyo yetu. Nena ni kwa ajili ya msikilizaji wetu, nena ni kwa ajili ya mtoto katika madhabahu, nena ni kwa ajili ya mwimbaji katika madhabahu.
Nena ni kwa ajili ya kiongozi katika madhabahu. Zungumza ni kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa Bwana. Mimi chombo chako nimesimama mbele ya watoto wako Bwana. Gusa ulimi wangu kwa kaa la moto Baba yangu, ukaondoe ya kwangu, ukaondoe mawazo yangu Bwana, ukaweke neno lako katika kinywa changu Baba yangu, nisije nikanena ya kwangu, bali nikanene mtakatifu yatokao kwako. Niondolee uovu, niondolee dhambi, niondolee laana, na nikanene Bwana wa mabwana baraka katika maisha ya watu wako, na ni kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa hii masaa ninaona ya kwamba masaa yetu imesonga kidogo, tumebakia na dakika kama 40 hivi, maana masaa pale katika maombi tulipata kudumu sana pale, tulindwelwa hapa na ni kitu inakubalika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndipo masaa ilipata kutuwashia, lakini pia nashukuru Mungu ni kwa ajili ya hii dakika, maana kwa dakika chache ninataka nipate kuongea na maisha yako. Kwa dakika chache ninataka nipate kuongelesha mtu. Kwa dakika chache ninataka nibadilishe maisha yako na kuiweka katika kiwango kingine ambacho sio za kupimiwa maisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ibada yetu ni ya kutoka katika limitation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbreak ama kuharibu kila maroho ambazo zimekuwa zikikuwekea limit katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninakuambia hautapimiwa tena, ninakuambia hautatembea ukiwa katika mateka tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maandiko katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 13. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanzo sura ya 13. Maandiko inazungumza ama maandiko inanena kipindi kile Mungu alipopanga kumbariki Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Wakati ule Mungu aliona ni vizuri akapate kumtenda mema mtu wake na akampeleka katika kiwango kingine, lakini maandiko inasema ya kwamba alipoenenda pamoja na yeye, alipokuwa anamshika mkono, alipokuwa anamuongoza, maandiko inasema ya kwamba akawa amebarikiwa. Maandiko inasema akawa ako na mali mingi, ako na pesa mingi, ako na utajiri mwingi, lakini jina neno linaongeza ya kwamba na pia mtoto wake ambaye ni Lutu ambaye alikuwa pamoja na yeye akawa pia amebarikiwa na akawa pia ako na kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile maandiko inasema ya kwamba kipindi kile wakawa wanabishana, wachungaji wa hizo ng'ombe zao, wachungaji wa hizo kondoo zao, wachungaji wa hizo mbuzi zao, wakawa wanabishana, wakawa wanakeleleshana, na maandiko inasema ya kwamba Roho wa Bwana akamsaidia, ama Ibrahimu akaenda kwake Lutu akamwambia ya kwamba wachungaji wetu ama wafanyikazi wetu hawafai kuwa na bishana, hawafai kuwa na pigana, hawafai kuwa na magombano. Unafaa tukae kwa upendo, unafaa tukae kwa umoja, unafaa tukae kama kitu moja, unafaa tutembee kwa sauti moja. Jina la Bwana lipewe sifa. Ibrahimu anamwongelesha Lutu, anamwambia magombano sio mazuri kwa watu wamebarikiwa, magombano sio mambo mazuri kwa watu ambao ni wa jamii moja, magombano sio mambo mazuri kwa watu wanaopenda Mungu. Ibrahimu anamwongelesha Lutu, ina maana ya kwamba leo hii hata wewe ni vizuri upate kuelewa ya kwamba magombano hayakuangi mazuri kwa mtu ambaye amebarikiwa. Watu ambao wako na shida wanaweza wakakaa katika magombano, watu ambao hawajielewi wanaweza wakakaa katika vita, watu ambao hawana ufahamu wa maisha wanaweza wakaishi kupigana. Lakini wewe mtu wa Mungu ambaye unaelewa ya kwamba ni maisha yako ilivyo, wewe ambaye unaelewa ya kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe ambaye unaelewa ya kwamba uko katika kiwango.
Kiwango ambacho Mungu amekuandalia. Magombano haifai kuwa maishani mwako, kukeleleshana hakufai kuwa maishani mwako. Mtu ambaye amebarikiwa sio mtu wa makelele. Mtu ambaye amebarikiwa ni mtu ambaye anapenda amani, ni mtu ambaye akiona kuna mahali kuna mabishano anaweza akatoka pale na akaenda mahali pengine. Mtu ambaye amebarikiwa, ukitaka kumjua utamuelewa wakati utasikia mahali kumeingia mabishano, hii ni yangu, hii ni yangu, hapo ataondoka atakuachia pale. Angalia Yakobo alipobarikiwa na Mungu akaelewa ya kwamba sifai kukaa maisha ya kubishana, ninaweza nikatoka kwa nyumba ya baba yangu, ninaweza nikatoka kwa nyumba ya watu wangu, ninaweza nikaacha jamii na nikatembea mahali kwingine, nikaenda hata nikanunua shamba huko, nikaenda hata nikanunua magari na maploti huko, nikawa ninaishi huko. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo ni mtu ambaye naelewa ya kwamba nimebarikiwa na baraka zangu ni za Mungu. Huyo ni mtu ambaye naelewa nimeinuliwa na zile baraka niko nazo ni za kiungu, na ninafaa kukaa maisha ya kiungu peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema Abrahamu akamwambia Lutu, sio vizuri tukae katika mabishano, sio vizuri tukae hata wafanyikazi wetu wakipigana. Kuna kitu moja ningetaka upate kukifanya. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Ibrahimu anaongea na Lutu. Kuna kitu ningependa ufanye ili hii kelele ipate kuisha, ili wafanyikazi wetu wakae na amani pamoja na mandugu za kwangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akamwambia ya kwamba kwa sasa ninaomba upate kujichagulia ni eneo gani utaenda, na ukienda hii na mimi nitaenda ile eneo ingine. Ukisafiri upande wa north, nitaenda upande wa east. Ukienda upande wa west, nitaenda upande wa south. Wewe jichagulie ile pande utakaoenda, maana mimi nimebarikiwa na nitakubali kile ambacho utachagua, hicho ndicho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakubaliana na wewe vile ambavyo utaona ni vyema, hivyo ndivyo tutakaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba wakati huo Lutu akatoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Opole, tuko Genesis 13, Genesis 13 sura, wacha tuanze ule mstari wa 11 tusikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Ibrahimu akakaa nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika mji na Lutu akakaa katika miji ya ile mbonde angojeza akajenga hema yake mpaka Sodoma. Haleluya! Lakini watu wa Sodoma walikuwa watu wabaya wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, inuka sasa, inua macho yako utazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe, uzao wako na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema Ibrahimu akamfanyia Lutu favor. Sema favor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio nilikuambia asubuhi ya kwamba favor ya wanadamu unaweza Fanyiwa. Mwanadamu anaweza akakufanyia pema, lakini ningependa mtu wa Mungu elewe ya kwamba pema ya wanadamu itakuwa imekupimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa imekuweka katika limit. Iwapo ungependa kutoka katika limit za watu, lazima utoke kutaka kufanyiwa pema na watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibrahimu sababu amebarikiwa na anamuelewa Mungu ya kwamba yeye hawezi akaishiwa na baraka. Inaweza nikakopea hata mahali hapa, inaweza nikakuachia hiki niko nacho, na ninapokuwa katika safari, Mungu wangu ataenda kunibariki, Mungu wangu ataenda kuniinua, sababu mtu ambaye amebarikiwa na Mungu, huyo ni mtu anayeelewa ya kwamba baraka haziwezi zikaisha kwa Mungu. Lakini mtu ambaye amezoea kupokonya watu, mtu ambaye amezoea kuibia wengine, mtu ambaye biashara yake ni ya wizi, mtu ambaye biashara yake imetokana na kamuti, mtu ambaye biashara yake ama ndoa yake imetokana na mambo ya dunia hii, huyo ni mtu anakaanga akiwa katika limit. Ni kwa nini? Ni lazima ache leo na kesho aende akaribie. Bwana asifiwe sana. Hata unapokuwa unakuja hapo ili nipate kukuombea na nikupee mafuta ni kwa ajili ya biashara yako, ninataka kukuambia ya kwamba hiyo biashara itakuwa limited. Ni kwa nini? Sababu yale mafuta nimekupea kama mtu, nimekupea kama mtu wa Mungu. Ni sawa, mimi ni mtu wa Mungu, lakini wanalaini mimi ni mtu. Ina maana ya kwamba kile ambacho nimekupea kinaweza kikawa na limit, lakini kwake mtu ambaye anatembea na Mungu, kwake mtu ambaye anaendea kwa Mungu, huyu hawezi akafika mahali akaona ya kwamba ninaweza nikaijua. Huyu hawezi akafika mahali akataka kwenda kurenew kile ambacho Mungu amempea, maana Mungu ni neno. Atakuwa anaweza kaa katika neno la Bwana, atakuwa anaweza tembea na hili neno la Mungu, na hiyo neno la Mungu litapata kujidumisha, litapata kudumu katika zile baraka. Hazitakuwa na shida, lakini zitabaki zikiendelea na zikienea, maana zimetokana na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwake anayepokea kutoka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema wakati Lutu alipoanza kujichagulia, sikia mtu wa Mungu, kuja hapa, haleluya. Wakati Lutu alianza kujichagulia, sikia, alijichagulia miji. Bwana asifiwe sana. Yaani alichukua vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho ya dunia hii, haleluya, hii macho uko nayo ambayo ni ya kula nyama na ugali, inakwambia ya kwamba huwa inaonanga vitu ziko limit. Unless utembee katika roho, unless uangalie na macho ya kiroho, unless Mungu apate kukuonyesha, utayaona mambo yako ambayo iko katika kipimo. Maandiko inasema Ibrahimu amemwambia Lutu, inua macho. Haleluya.
Amen.
Mtu anajua siri za mbingu anaweza. Thank you because of my bishop, thank you. Alituambia ya kwamba pasa anaweza akakuambia Mungu akubariki sana, na yeye ndiye anajua kile amenena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe udhania ya kwamba nimenena baraka, ilhali nanena laana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu au kama upate kunikosea na nikwambia ubarikiwe na ungojee baraka, sio baraka nimenena pale. Kwa hivyo mtu wa Mungu anaposema ubarikiwe, ni yeye na Mungu wake wanajuana kile wameongea, ni yeye na mbingu inajuana kile huyo mtu anasema. Haleluya! Kwa hivyo Ibrahimu akapita pale, sababu ni mtu wa Mungu, akamwambia Lutu, inua macho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie. Maandiko inasema na Lutu naye akaangalia akaona mbonde. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Limejaa maziwa, akaona mbonde vile kumejaa maji, akaona mbonde vile inapendeza, akaona kule nikienda kule ng'ombe zangu watanona, nikienda kule kondoo zangu wataongezeka, maana kuna mavuno teletele, yaani kuna baraka mahali pale. Lakini asielewe ya kwamba angemwambia mtu wa Mungu at least niangalilie ile pale, ungeona ni mizuri hapo, hata angepata feva mbele za Bwana. Lakini maandiko inasema akaangalia, akaona Sodoma iko sawa. Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hatari, hatari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatari ya macho ya Mungu, hatari ya macho yako ndipo ndiyo itakuweka katika limit. Nilikwambia na nitarudia mara 100 zaidi. Haleluya. Ya kwamba ina uwezekano yule anayeroga maisha yako sio mchawi kutoka Liabosikadaba, lakini wewe mwenyewe unayeroga maisha yako. Bwana asifiwe sana. Anayesumbua maisha yako sio mtu mwingine, lakini ni wewe unayesumbua. Ni kwa nini umejawa na tamaa ya dunia hii? Wakati mwanadamu anapoingia katika tamaa, wakati mwanadamu anapojawa na tamaa, huwa anaweza akajiingiza katika mahali ambapo angefaa kuingia, lakini ni sababu ya tamaa akapata kuingia pale. Maandiko inasema ya kwamba huyu akaangalia Sodoma, akaona ile nchi inapendeza, akaangalia Sodoma akaona imejaa maji, akaangalia Sodoma akaona iko na kila kitu, akasema nitaelekea kule. Mtu wa Mungu akamwambia ni sawa, penya na ukaende huko, na hata nimekubariki mtoto wangu, hakika utabarikiwa, hakika utapata mingi, hakika ninaona hizi ng'ombe zitainuka. Haleluya, hakika ninaona hizi kondoo zitaongezeka. Lakini Ibrahimu anaelewa ya kwamba kuna kitu moja ambacho mimi sina uwezo, mimi lazima ningojee mbingu ipate kutenda, mimi lazima ningojee mbingu hapa imejawa na baraka. Maana nikuulize mtu wa Mungu, ikiwa Lutu amechagua, mbona tuone Ibrahimu anachagua? Maandiko inasema akabaki vile. Sikia, Lutu akachagua miji, haleluya, lakini Ibrahimu akachagua mji. Miji na mji ni nini kubwa? Bwana asifiwe sana. Lakini niko na mji. Salimia mtu. Bwana asifiwe sana. Nimekuja, salimia mtu. Mwambie mji unaweza kuwa mzuri ukiwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Ibrahimu akaona mji unafaa sana. Ninaweza kuwa na vichache, lakini niko na Mungu. Ninaweza kuwa ninakaa ni kana kwamba nimechanganyikiwa, lakini niko na Mungu. Ninaweza kuwa ninakaa ni kana kwamba kile ninafanya sikielewi, lakini niko na Mungu. Maana watu wanaopenda dunia, watu wanaopenda mambo ya dunia hii wanakimbilia ile kitu inaonekana na macho, lakini mtu anayependa ya Mungu anakimbilianga ya Mungu, akielewa ya kwamba leo inaweza kuwa kidogo, lakini wakati mbingu itakaposhuka, wakati mbingu itakapotembea, maana mbingu lazima itatembea, mbingu lazima itatembea. Nasema hivi, mbingu lazima itakutembelea. Bwana asifiwe sana. Kwa ule ambaye anangojea mbingu lazima ipate kumtembelea. Mtu ambaye anaelewa ya kwamba mali yote ya dunia hii inaweza ikaisha, vitu za dunia hii zinaweza zikaisha, lakini mtu ambaye ni mkulima kama mimi anaelewa ya kwamba ninaweza nikapoteza ni kwa ajili ya Bwana, ninaweza nikapanda ili kesho nivune. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye by your information, nipigie makofi mazuri. Mimi ni mkulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri wetu wa kulima, Bwana asifiwe sana. Acha nikupeleke kwa jina yangu kwanza. Uzuri wetu sisi, mimi ni the name of mkulima. Mkulima anakuanga na shida moja nzuri. Anaweza akachukua mahindi yenye anaweza akakula, akaachilia chini, na anaweka imani ya kwamba siku moja itavuna ikiwa mingi. Nipigie makofi mazuri. Kuwa na hiyo roho ya baba yako, maana mimi ni mkulima. Haleluya! Ya kwamba hata ukipoteza leo, kesho mvua itanyesha, na mvua itakaponyeshea zile mahindi zako uliochimbia chini hautakosa kuvuna. Mvua itakapokuwa inanyeshea, vitu ambazo ulipoteza ni kwa ajili ya huyu Mungu, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Masaa yako uliyopoteza ni kwa ajili ya ibada. Wakati mbingu itakapokuja, wakati mbingu itakapokuja, haleluya, maana lazima mbingu itakuja. Maandiko inasema ya kwamba wakati Ibrahimu ameachana na Lutu, wakati Ibrahimu ameachana na Lutu, Roho wa Bwana akashuka, ama Mungu mwenyewe akamtembelea. Wakati Mungu alipomtembelea akamwambia, na sasa na wewe inua macho.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia mtu mimi nataka mbingu iniambie nikuwe macho. Hii mambo ya kuambiwa na watu, angalia vile pande hii kumejaa, angalia vile pande hii kumenona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia vitu za dunia huwa zinapendeza, mtu wa Mungu. Mambo ya dunia huwa inapendeza. Mambo ya dunia ukiangalia na macho ya nyama yanapendeza. Haleluya.
Amen.
Hata Paulo mwenyewe alikuwa pale, anasema ya kwamba siku moja alienda pale Quiver. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akakaa pale, akaanza kuangalia vile matajiri wanaingia, akaanza kuangalia zile magari zimepakiwa pale, lakini maandiko inasema ya kwamba alipokuwa ako karibu kumnung'unikia Mungu, alipokuwa anaanza kuuliza Mungu maswali, Bwana Yesu asifiwe sana. Roho akamsaidia. Nami ninakuombea mchana wa leo, Roho wa Bwana akakusaidia ukapate kuona mambo ya dunia hii vile inapendeza, iko na mipaka. Mambo ya dunia hii leo inapendeza, yaani unaweza ukakimbilia vitu ambazo zinaonekana, unaweza ukakimbilia watu ambao wanaonekana, lakini hao watu mchungaji, wao hawakuwa na msaada katika kanisa, umewaleta katika kanisa na wakataa katika kanisa, lakini hawana msaada wa kazi ya Mungu. Lakini wakati umekaa na hawa ambao Mungu amekuaminia, ambao Mungu amekupea, hao ndio Mungu ambaye ameamini kugeuza dunia. Unajua papati yako kama mchungaji inafaa kuwa moja, sio kutajirika dunia hii. Kutajirika utatajirika, sikatai, lakini kitu moja uelewe, hata kama baraka zitakuja, kitu cha muhimu ni kwamba Mungu alikuita ili kukomboa. Mungu alikuita ili kukomboa kile ambacho kilipotea. Kuna watu wamepotea pale nje, kuna watu wamepotea Somali, kuna watu wamepotea na hata kule Wajir, na Mungu anakungojea pale. Lakini ikiwa Mungu atakuletea watu wa kukula na kukunywa, mtaendelea kukaa mji wa Nairobi. Lakini mtu wa Mungu akileta mtu kama huyu, ako na moyo ibada, mtu ambaye ako tayari kumtumikia Mungu, huyu ni mtu tapana kitu ndani yake, na kile kitu kitakapokuwa, atakuwa anaweza akaenda pale Wajir ili kupeleka neno, naye huyo mwingine elekee Mombasa, huyo mwingine elekee pale pengine, na haya Somali tupate kupita. Hatutakaa mahali pamoja, lakini ukitamani vitu za dunia hii, ukitamani wingi wa watu, watakuja na mtakaa hapa na mtasekea hapo na mtaishia hapo na mambo yenu yaishie hapo. Bwana asifiwe sana. Yaani umezaliwa Mathare, kanisa likiwa Mathare, ukakulia Mathare, ukakunywa ukiwa Mathare na ukakufia Mathare. No. Bwana asifiwe sana. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Niko na dakika chache. Kitu moja naelewa, nipate kurudi kwetu Somalia. Na kabla nifike kwetu Somalia, hapa njiani ile kitu naelewa, nitaacha nimepanda maaposo zaidi, nitaacha hii Nairobi, nimeinua tuaposo tungine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo afadhali huyo ambaye niko na yeye yuko tayari ili kupokea kile ninapanda ndani yake, ambaye haangalii sadaka, lakini anaangalia mahali tunaelekea. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye haangalii vitu zinaonekana, yeye huwa anaangalia kule anaelekea. Mtu ambaye ako katika limit. Ukiona mtu anapenda ya dunia hii, huyo ni mtu ako limit, sababu ya dunia hii nimekuambia kwamba iko na limit. Angalia Lutu ameangalia Sodomo, hajui kesho kuna moto inashuka. Bwana asifiwe sana. Anaangalia Sodomo, ajui wale watu wako pale ndio wako. Bwana asifiwe sana. Nimeanza kupata ufunuo. Bwana asifiwe sana. Nimeanza kupata ufunuo. Haleluya. Kumbe unaweza ukafungua kanisa eti hapa kuna watu wengi na kesho wajae. Haleluya. Lakini wale watu ni wabaya, kesho yake haitakuwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Watakugeuza. Kwani Inawezekana watu wanatembea uchi, ukae peke yako ukiwa na nguo. Si hata wewe utafika mahali uone ni kama hii inapendeza kutembea tukiwa uchi, hata wewe utoe, si ndio? Eh, uelewi. Bwana asifiwe sana.
Yaani kuna vitu za dunia hii unaweza ukaziangalia ukaona ya kwamba ziko sawa, ukiangalia zimenona, haleluya,
Haleluya. Ni kondoo mnono mnono. Haleluya.
Lakini
Ni za hii dunia, hatuendi mahali na wao, hawana msaada wowote katika hii madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Timu yangu,
Bwana asifiwe sana.
Mimi kuja hapa nilikuwa nakuja
kujenga na niondoke. Bwana asifiwe sana. Shida yetu Apostle, hatunaanga kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Hii kanisa dakika chache inaweza kuwa yako, imeondoka. Bwana asifiwe sana. Apostle ni kupanda na kuenda, na ndio maana ile kitu nafanya ni kuweka misingi. Bwana asifiwe sana. Ile kitu nafanya naweka misingi
ya kanisa ambayo hata nikiwa huko,
Bwana asifiwe sana.
Hata nikiwa huko haitafika mahali nipokee simu
Inaniambia Apostle, unajua nini? Sasa kumeenda kukarudi na kuwakuja. Bana, Bwana asifiwe sana.
Nitakuwa na ujasiri yule nimeacha hapa
hata nikiwa huko, hapo sawa. Bwana asifiwe sana.
Ameiva, sio mtu anayeangalia kile kitaingia
kwa kikapu ya sadaka,
lakini ni mtu anayeangalia ile spika ikitoa sauti isiyopendeza
anaichungulikia.
Ni mtu anayeangalia muumini akiwa na tatizo lakini sio leta ili
anachungulikiwa, nikuchungulikie. No, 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 no. Hapo itakuwa mimi niko katika limit. Bwana asifiwe sana.
Hapo nitakuwa niko katika limit. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana nitakwambia furaha yangu na kile ninafanya
inakubaliana na jina yangu. Bwana asifiwe sana.
Ya kwamba niko hapa leo na kesho, ikifika
kesho kutwa nitakuwa mbali. Bwana asifiwe sana. Nitakuwa mbali. Ukue chap chap kushikanisha. Bwana asifiwe sana. Ukue chap chap. Grace. Ukue chap chap kushikanisha. Wache iko kwa shida ya kusalimia. Hii kanisa utabaki ujue vile utaifanya. Bwana asifiwe sana.
Lakini furaha yangu sio wasiwasi iliyokuwa nao. Furaha yangu ni nikiwa huko, ile simu nitakuwa nikipata, Wameokoka, wamekombolewa, wale watu uliacha pale, hao ndio tunahubiri na wao.
Haleluya.
Wale wazee ulikuwa nasikia kelele mahali, hao ndio tunahubiri na wao.
Haleluya.
Hiyo itakuwa furaha yangu.
Haleluya.
Nikiwa pale
nikiteremka na ndege nikielekea Kisumu. Bwana asifiwe sana. Maana hapa huko nitafika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huko ninaenda na huko lazima nipande
hapo mwingine pale. Bwana asifiwe sana. Ndio nipinduke sasa niende nyumbani. Kwetu ni Somali. Nitaenda kupumzikia huko. Bwana asifiwe sana. Nitabakia kuwa ninakuja
kuangalia kazi ya Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Kuangalia mitume wanafanya nini. Furaha yangu sio kuwa na washirika. Furaha yangu ni kuwa na watoto katika
madhabahu. Na watoto. Bwana asifiwe sana. Watoto kuzaliwa sio rahisi.
Kuna process ya kuzaa, lakini mshirika
Unaweza ukanunua. Bwana asifiwe sana.
Ningetaka kesho hizi viti
Niwe natafuta
mahali nitaziweka zikiwa zimejaa.
Aha, Bwana asifiwe sana.
Lakini washirika
itakuwa.
Lakini sababu shida yangu,
sina shida na washirika, washirika niko nao. Bwana asifiwe sana. Washirika niko na wao.
Nikitaka naweza waendea, lakini ile kitu nataka ni watoto.
Bwana asifiwe sana.
Na watoto
lazima ulee.
Watu.
Bwana asifiwe sana. Unajua
mfanyikazi,
maandiko inasema
anaweza akakimbia
na kuacha kondoo. Bwana asifiwe sana.
Kikiumana,
mfanyikazi anaendanga sana,
lakini mtoto hawezi akadhubutu hata kikiumana. Kondoo za baba yake
lazima make sure zitafika nyumbani. Si unasikia Daudi anatuambia
simba walikuwa wanakuja, anawararua.
Bwana asifiwe sana.
Maana kuna ujasiri, hawa hawatapotea nikiwa, afadhali nipotee mimi mwenyewe
na wao wabaki. Bwana asifiwe sana. Lakini swali langu, Bwana asifiwe sana.
Ikiwa huko ni kwa ajili ya kulipa,
si dakika chache utaona mbwa mwitu. Wewe unajua mbwa mwitu anakujanga kwa kanisa. Mbwa mwitu kirondo mwacha mundu tukiogera hano wa etu alame kanisa. Kina kanungu ibada. Mbwa mwitu. Bwana asifiwe sana. Iyo kethĩa kĩthũndũ wa londo kĩkũnĩte keyboard kĩrũgarũgĩ, lakini kĩ vision yake. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tupate watoto, lakini sio vitu kama hizo.
Vitu ambazo hazina mwelekeo, vitu ambazo ziko hapa.
Bwana asifiwe sana. Waangalie vile mchungaji anaendelea. Hata kuna hao wanatembeanga tu.
Si wazimu tu. Ako kwa kanisa, papati yake
ndio mchungaji ako hapo. Bwana asifiwe sana. Ako na mission nyingine.
Na muko tu
kwa ibada. Haleluya, Mungu uinuliwe. Haleluya, Baba, umetenda mema.
Kumbe ile mema anasema sio mema ambayo unafikiria.
Bwana ametenda, Hapana,
ametenda mema, nimemfikia.
Anytime nitakuwa na yeye. Lakini mnaimba pamoja, au unafikiria Mungu anainuliwa, eti Mungu ametenda ile mema unafikiria.
Lakini kwake
anaona vitu vingine. Hata yeye mahali itaenda kukaachia, hata hiyo neema hautaisikia. Bwana asifiwe sana. Kama naimba na yeye, ni mwimbaji mkubwa. Bwana asifiwe. Narukaruka hapa mbele. Kwanza anawachokesha mpaka anawafanyisha bidii kidogo. Bwana asifiwe sana. Pigeni magoti, nasikia roho amechoka. Pigeni magoti. Ndio aonyeshe mchungaji vile yeye ni mtu wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Naye baba yetu sababu ya shida ya alikuwa anatafuta watu wako na sauti nzuri kama hiyo, anamleta karibu.
Kumbe naye shetani ndiye ako katika kile chombo ndicho analeta karibu.
Bwana asifiwe sana. Sema hiyo tumekataa hapa
katika jina la Yesu. Wacha tukae watoto wanaangalia maono ya baba, wanaunga maono ya baba mkono, lakini sio wa kuangalia kile tutakula baada ya hapa.
Bwana asifiwe sana.
Tunaweza tukakosa lakini furaha yangu ni kwamba
kile tutakula, Bwana asifiwe sana. Ile vitu ambazo natumia zimelipiwa. Bwana asifiwe sana. Haya, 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 haya.
Yaani zile vitu natumia nimelipiwa.
Kwako ni kuja kuzienjoy. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata nikienjoy peke yangu, kuna shida gani? Nimelipiwa. Bwana. Mimi no, haita tuenjoy vitu ambazo zimemalizikia, zimekamilikia. Bwana asifiwe sana.
Wokovu.
Bwana asifiwe sana.
Wokovu ulilipiwa gharama pale Kalvari.
For your information,
siwezi kufa ni kwa ajili ya kanisa. Hapana, uongo. Bwana asifiwe sana. Kwani Mungu alituma Yesu akufe na mimi ni uongo? Bwana asifiwe sana. Mimi nilienjoy alifanya.
kile Yesu
Bwana asifiwe sana.
Vile niko hapa ni kuenjoy na enjoy kile Yesu alifanya.
Bwana asifiwe sana.
Maana aligharimikia hii wokovu.
Bwana asifiwe sana. Ile kitu siwezi thubutu ni kumrudisha tena msalabani. Unajua kuna watu nao wako na hiyo shida. Mtu ameshuka kwa msalaba juzi,
akaendea
funguo ya mauti akanipea. Bwana asifiwe sana.
Wakati ameendea
funguo ya mauti akanipea. Sasa mimi ile funguo tu niko nayo,
badala ya kufunga kufuli za huko kwa mauti, ninawaua nikipeleka huko.
Bwana asifiwe sana. Ai, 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 ai.
Yaani ni mchungaji wa kumaliza hao
kondoo akipeleka si hapo na funguo ya kwenda huko. Kwa hivyo anafungulia. Hapana. Bwana asifiwe sana.
Mimi kuisima na inapotelea pale. Bwana asifiwe sana. Na wewe unaenda mbio hata
kuliko ile Yehu alikuwa anaenda.
Maana mafuta mabichi yako juu yako, kiwango kipya kiko juu yako, neema mpya imekuchukia, na hiyo neema ndio itakuongoza. Tulikuwa katika maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, inua macho yako uangalie. Wakati unainua macho unaangalia ukiwa umekomaniwa na mbingu, mbingu ikiwa imenena ili ukayainue macho, unayaona ya mbingu, maana tayari
imekufungua. Angalia kipofu Bartimayo.
Wakati Mungu amekufungua, wakati Yesu amefungua kipofu Bartimayo,
anamwambia angalia, unaona nini? Bwana asifiwe sana. Unaona nini? Unaona nini na nini? Fungua macho. Unaona nini?
Kile
unaona hicho ndicho naenda kukupea. Haleluya.
Kile utaona
hicho ndicho naenda kukupea. Angalia
watu wanaoangalia mambo ya dunia
wanaonanga mahali wamekanyaga. Bwana asifiwe sana.
Ninaweza nikakuambia, angalia, Bwana anaenda kukupa Bwana.
Haleluya. Lakini ukifungua macho unaona wazee wa Munguka na wale wamekuja kuona mahali umekanyaga. Sasa hao tutasaidiana na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia dada mwingine,
sio lazima Mungu
akupe ati mchungaji. No.
Mungu anaweza akakupa huyo jamaa akiwa anatumia mihadarati yake, lakini kwa maombi yako unamgeuza. Kwa maombi yako anabadilika, anakuwa
yeye ndiye apostle yule nilikuwa natafuta. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe ukiniambia watu wa Mungu kama wewe saidiana, nitatoa apostle wapi na nakutafuta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naendelea vizuri. Napenda vizuri.
Lazima ukifungua macho unaona kitu inaendelea kupripewa, unaona kitu inaendelea kuandaliwa, unaona kitu ya kukuinua. Wacha kuangalia na unaona mahali umekanyanga. Wacha kuangalia, unaona mahali umekanyanga. Wacha kuangalia, unaona mahali umezaliwa, unaona pale chocho yako amekulia, unaona pale wazee wako wamekulia. Lakini unapoangalia, ninakuombea mchana wa leo, ninakuombea katika ibada, Bwana akakupe macho ya kiroho. Unapoangalia ukaone mambo ya kimbingu, ukaone maneno ya mbingu, ukaone ukipanuliwa na mbingu, ukaone ukifunguliwa na mbingu, ukaone ukirejeshewa na Mungu. Usiwahi poteza chochote, na ninakutabiria kama nabii wa Bwana, chochote utakachoshika na mikono yako, hata kama Kimelaaniwa kitakuwa kimebarikiwa. Hata kama kilikuwa cha kupotea, hakitapotea tena. Mali yako itapotea, biashara yako itapotea, mzee wako atapotea, masomo yako itapotea. Hata kama umesoma unakaa ni kana kwamba hauoni kazi yoyote, Mungu akakufanyie feva. Ninakuombea kibali cha Mungu, ninakuombea ukakubalike mbele za Bwana mahali utakapoenda kuuliza kazi, ukapate kibali, ukakubalike. Na wale walikuwa ni kwa ajili ya kuua maono yako wakawe kabla haujafika pale. Wale walikuwa wanakuzuia kuingia katika ile kampuni wakavunjwe kabla ufike pale.
Bwana asifiwe sana. Ukapate vitu zako. Bwana akapate kukuinua. Bwana akapate kukuinua. Bwana akapate kukupa kibali. Mahali watu wa kwenu hawajawahi fika, enda ukafika.
Vitu ambazo hazijawahi kuingia katika ukoo wa kwenu, ninatangaza Bwana akakupea vitu ambazo unasikianga na masikio na hata hujawahi ziona, Bwana akakufungue macho yako, na utakapokuwa unaziona zikafanyike kuwa za kwako katika hii maana, hautatoka hapa vile uliingia. Ninasema utatoka vile uliingia, ninasema utatoka vile uliingia. Uliingia ukiwa mtu wa kawaida, lakini ninakugeuza, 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 ninakugeuza kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe unaenda kubadilika, wewe unaenda kuingia kiwango kingine,
wewe unaenda kuzipokea baraka zingine, wewe unaenda kuipokea roho jipya, roho ya ushindi itakukalia wewe, hautashindwa kamwe.
Wazee wa kwenu wakishindwa, wazee wa kwenu wakiona mambo ambayo haijawahi onekana kwenu, unaenda kuona mambo yalikuwa yameandaliwa ni kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Walikuangalia wakaona mwisho wako. Asubuhi tuliambiwa choka lilipoanguka katika maji, jamaa alisema ole wangu, nitaenda kusema nini kwa mwenyewe? Lilikuwa ya kuona. Bwana asifiwe sana. Uko pale unaniambia ile kabiashara ilipata connection kupitia Liamozina maka imeisha, lakini nakwambia hivi, Mungu akakupe biashara mpya. Bwana akakupe mlango mpya. Bwana amefungua mlango ni kwa ajili yako. Bwana amefungua mlango ni kwa ajili yako. Somea Wafalme wa Pili sura ile ya 13 ule mstari wa 18. Baba, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema Bwana, ndiyo maana ninasema Baba, pokea sifa, heshima na utukufu ni zako milele. Ndiyo maana ninaimba Baba, pokea sifa, heshima na utukufu ni zako milele Bwana.
Maandiko inasema Samueli Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari ule wa 17, akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Haleluya. Mstari wa 18 akasema, itwae mishale. Akaitwaa, akamwambia mfalme wa Israeli, Piga chini. Akapiga mara tatu, akaacha. Oh, ya. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au sita, ndipo ungalishinda Shamu hata kuangamiza, bali sasa utawapiga mara tatu tu.
Bwana asifiwe sana. Elija akawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu ameendea msaada kwa Elisha, amekutana na Elisha, ako katika pilika ya kufa.
Bwana Yesu.
Ako katika pilika ya kufa.
Haleluya.
Ako katika kiwango ya kuondoka hiyo eneo, ako na masaa machache aondoke hapa.
Nimekuambia niko na masiku ya kuhesabu nitoke. Haleluya.
Mtu wa Mungu ameingia nikiwa naondoka, wakaniuliza nifanye nini?
Nifanye nini? Ndoa yangu, biashara yangu, watoto wangu, nifanye nini basi? Oh, vitu zangu, nifanye nini? Nifanye nini? Analia, analia, analia. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu analia, mtu wa Mungu amehangaika, analia, analia,
Lakini sababu ya ameangukia mara mingi kwa wakora, ameangukia katika mikono ya wanyang'anyi
mara mingi. Nikimwambia fanya hivi, hii ndoa yako nalilia, itolee sadaka, nasema nimeshawazoea, nimeshawazoea, na anaondoka. Asante sana, na mimi nilikuwa naondoka. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo ameenda
hajasaidika sababu amezoea roho ya mazoea. Bwana asifiwe sana. Roho ya kuzoea watu wa Mungu. Haleluya. Analia, nifanye nini biashara? Nifanye nini? Nifanye nini?
Anakuja hiyo biashara
namwambia unafaa uitolee sadaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anaenda analeta 3,000. Bwana asifiwe sana. Ile biashara faida yake ile inaishia hapo. Ikifika milioni 3 aliweka limit hapo. Bwana asifiwe sana. Naongea mambo ya kiroho, hauwezi ukaielewa kwa sasa, lakini utaielewa.
Yaani kile ambacho amepeana, kile ambacho umetoa kwa moyo wako, inakuwa ya kwamba itasalia ya kwamba hapo ndipo
umejiwekea limit. Bwana asifiwe sana.
Nataka utoke katika roho za kujipimia. Wewe ndio umekuwa ukijipimia tangu mwanzo.
Nilikwambia na nikakwambia nitarudia na nitarudia na nitarudia,
nikwambia ya kwamba limit zingine
wewe unajiwekea. Bwana asifiwe sana. Imagine. Jana nimekwambia tumekuwa na mkutano wa wachungaji. Mchungaji anasema alikuwa na shida ya kutoa sadaka. Akitoa 20 ilikuwa inamuuma sana. Yaani mchungaji. Bwana asifiwe sana. Akitoa 20 ilikuwa inamuuma. Kumbe Mungu anamprepare akafike hapo. Akaelewe hiyo 20 ulikuwa unatoa iko na maana gani? Inaweza ikasaidia nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio anajiangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kile ambacho
ulikuwa unafanya,
ulikuwa unapanda na kile unapandanga leo, ninakwambia ya kwamba utakuja kuvuna, utakuja kupenya maisha.
Haleluya.
Uimbaji umekuwa ukiimba mahali hapa, hiyo uimbaji inaweza ikakufungulia njia. Umesoma lakini masomo isaidii, lakini kupitia ile uimbaji Bwana anafanya njia.
Haleluya.
Umekuwa ukitumilia mahali hapa, masomo haijakusaidia, lakini kupitia ile uhubiri unapata kibali.
Mzungu anasikia Kiswahili. Haleluya. Ni Kiswahili lakini mzungu anasikia. Anasema huyu mtu wa Mungu amenibariki. Anatuma kutoka ng'ambo, anakuletea vitu zako.
Najua naongea ndidi, najua naongea vitu ambazo kwako mchungaji huwezi ukasielewa, lakini nakwambia ya kwamba wakati umekuwa unaelewa ya kwamba kile nafanya sio leo tu. Mtu wa Mungu ameambiwa piga mshale chini, akapiga mara tatu,
Akachoka. Bwana asifiwe sana.
Elija akamwambia ungepiga mara tano, ungewapiga mara tano na ya sita Lakini hii ni ushindi, utashinda mara tatu.
Utamalizia. Zaidi yako hata wewe. Bwana asifiwe sana. Na sasa shida ni Bwana asifiwe sana. Uchungu iko hapa. Sijui kama unausikia.
Yule mtu wa Mungu baada ya kumwambia hivyo akuja kuwa na another opportunity ati
wacha nikuje tena. Hapana. Yule mtu wa Mungu alipomaliza kumwambia hivyo akakufa. Bwana asifiwe sana.
Yaani nasema aje? Unasikianga nikipiga kelele hapa, unasema ya kwamba siku moja nitaingia hii kanisa, siku moja nitakaa na watu wa Mungu, lakini kesho
ukiamuka upate tuko ng'ambo, tulihama Kenya. Bwana asifiwe sana. Na hata yule tulikuwa tunataka kuacha Kenya amesema aache. Kwa hivyo tukaifunga na tukaenda. Bwana asifiwe sana.
Shauri yako
ukikosa kukuja leo. Bwana asifiwe sana.
Mara tatu nikikuita, mara ngapi nimekuita na nikiondolewa, maana niko karibu kwenda zangu, niko karibu kuendea wengine.
Bwana asifiwe sana. Na mimi Bwana asifiwe sana. Na wazee walinifukuza maana nataka kurudi hapa. Bwana asifiwe sana. Ana wako nifurahisha. Nilikuwa kwa Somalia
na ninataka kurudi hapa. Dakika chache nitakuwa na wao. Bwana asifiwe sana. Na furaha yangu ni wakati mmoja ataokoka, maana pale ndipo nipate access ya pale. Ninajua ya kwamba kuna jamaa
nitapungua pale. Bwana asifiwe sana. Na nitapata access ya kuingia. Hiyo ndio nataka.
Nikiwa hapa hivi naendelea
kuhubiri, najua ya kwamba one of the day mmoja atakuwa na ninatembea pale nimkue, nikimkua nimepata access kwa Bwana asifiwe sana. Wananipea chama ya kujenga kanisa hapo Somalia. Nyinyi endeni pande hii ingine. Pande hiyo mnapenda endeni. Lakini mimi huko
hawataki, hapo ndio nataka. Hapo hawataki,
hapo ndio mimi nataka. Bwana asifiwe sana. Pande hii wameumbiliwa sana. Bwana asifiwe sana. Pande hii wamesikia injili sana. Pande hii wako na kichwa ngumu. Huko ndio napenda. Unajua mimi ni kichwa ngumu. So lazima nikae na kichwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wakiambiwa wasikii, na mimi nikiambiwa sisikii, tuone nani atasikia mwingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Hii kitu ya Mungu na nini? Mungu alimgeuza Sauli mtu mbaya ili akaje na akahubirie wale wengine wabaya. Mungu hapendi
watu soft soft. Bwana asifiwe sana. Ah. Eti kuja hapa mimi? Hapana. Bwana.
Lazima kama ni kupenya tupenye na wewe, kama ni kupita tupite na wewe.
Tukienda kutokea pande ile nyingine, tutajua nani atakubali.
Maandiko yanasema
jamaa akapiga mara tatu, akaambiwa ole wako, utashinda mara tatu, na kutoka hapa hata wewe utamalizwa.
Mara ngapi
nimekuhubiria mtu wa Mungu?
Mara ngapi
nimenena baraka kwako?
Unaona ya kwamba hizi vitu nimeishi kuambiwa. Bwana asifiwe sana.
Nabii akaja na remote mpya, inua simu, pesa ingie. Sasa akasema hao jamaa wamekuwa namna gani? Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu.
Hakuna imani. Imani.
Bwana asifiwe sana.
Ni sawa, hauwezi ukainua simu pesa ikaingia, lakini nakwambia kupitia imani
unaweza ukainua na ikaingia. Bwana asifiwe sana.
Lakini sababu watu wamekosa imani,
imani ilienda wapi? Wakristo,
imani ilienda wapi? Imani ilipotea kwa watu wa Mungu, maana wametapeliwa, ikafika mahali
wakakosa tumaini na watu wa Mungu.
Na mimi sina shida, we kosa tumaini, shida Ni kwako, mtu wa Mungu anaenda.
Bwana asifiwe sana.
Nikimaliza kukuhubiria niingie ndege.
Utakuwa ukiuliza, kwani kuna kanisa niliacha hapa, uliendaje? Bwana asifiwe sana. Wase, ulikuwa bado kwa safari? Oh, sawa.
Niliacha
kanisa, kuliendaje? Bwana asifiwe sana. Lakini itakuwa ole wako, maana Elisha amekufa.
Mtu wa Mungu nakwambia, pata ufahamu, uelewe ya kwamba mambo ya Mungu ni sasa na ni sasa hivi, na kama sio sasa hivi ni sasa hivi. Uchukue hatua ya imani, umpokee Yesu, umkubali Yesu, na utaokoka na utaenda mbali katika maisha yako. Wachana na watu wa Mungu kile wanachokifanya. Eti makanisa siku hizi imekuwa siufungue yako na ikuwe vile unataka katika jina la Yesu. Sifanye kile unataka, wafuate. Wewe unasema imekuwa, lakini na wewe umepotelea kwa ukahaba, umepotelea kwa ulevi, umepotelea katika bazuka. Toka hapo, ingia kwa imani, uelewe ya kwamba Mungu anafanya mambo kiupya na anaweza akakutendea mambo mapya. Iwapo utamwamini leo, anaweza akakubadilisha. Iwapo utamkubali, anaweza akakupokea na akakufanya kiumbe kipya, akakufanya ukawe kama kimbilio kwa wengi,
ukawe kama msaada. Bwana asifiwe sana. Sauli alikuwa wa kuua watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Lakini wakati Mungu alipotembea kwake, huyo ndiye amefanya ile kazi mingi. Haleluya. Bwana akakutumie, akakufanye ukafanyike kitu ambacho kitasaidia wengi katika jina la Yesu Kristo. Mahali uliweka limit na kwambia enda ukaitoe. Mahali unaonanga ya kwamba unaweza ukafika, enda ukatoe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anza kujenga vitu zako ndani ya roho. Anza kuona vitu zako ndani ya roho. Tengeneza malango yako. Tengeneza mwaka wako ndani ya roho yako. Bwana asifiwe sana. Unaipanua ndani ya roho na inapanuka kimwili. Bwana asifiwe sana. Wacha kuona vile uko leo, angalia vile kesho
utakuwa mtu mkubwa,
vile kesho
utafanyika msaada kwa watu. Kuna watu wanahangaika, kuna watu wanazunguka, wanauliza tupate wapi, tupate wapi mtu wa Mungu, tupate wapi mtu wa Mungu? Na uko pale ni pombe tunakunywa, uko pale ni usherati tunafanya. Unaweza ukaacha na kukaa katika misingi ya Mungu.
Uko hapa kanisani,
wewe ni kuimba tu, au tafuti utakatifu. Wewe ni misarakasi tu, au tafuti Mungu.
Bwana akakusaidie, Bwana akakufanye
ukawe kama ngao, ukawe kama ngao kwa watu wengi.
Bwana akakufanye
ukawe kimbilio kwa watu wengi.
Yeyote atakayekimbia kwako, yeyote atakaye kuja na hitaji
na anguke mikononi mwako, asije akatoka vile tena. Isomee mstari wa 21. Mstari wa 21 inasemaje?
Mstari 21 inasema hivi. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu,
Ikawa walipokuwa wanamzika mtu,
akalia.
Akalia. Angalia, waliona kikosi wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elija. Mara yule maiti alipongusa mifupa ya Elija, alifufuka akasimama kwa miguu yake. Simama kwa miguu yako. Nasema usimame kwa miguu yako. Kuna kitu Kilikuwa kinakufa kwako. Maono yako yalikuwa yamekufa. Nyumba yako ilikuwa imekufa. Watu wako walikuwa wamekufa. Bwana niambie ulikuwa umefika mwisho. Bwana anasema ya kwamba leo unaenda kuanguka. Unaenda kuanguka kwa mikono ya Elija. Unaenda kuanguka katika mikono ya watu wa Mungu. Ninakutabiria, ninapokuachilia katika mikono ya mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa kina kwako, jiachilie tu mbele za Bwana. Wacha hiyo mikono yako mbele za Bwana. Bwana wa mabwana, badilisha tabia yangu. Yes, my Father. Bwana wa mabwana, badilisha tabia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Nasema ewe Mungu wa Danieli, badilisha tabia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Nasema sikupenda kwangu Bwana, badilisha tabia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Nasema watu hawa wakinikataa, badilisha tabia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Oh yes, Lord. Naimba badilisha historia yangu Jehova.
Badilisha historia yangu.
Bwana badilisha historia yangu Baba.
Badilisha historia yangu.
Naimba ninaomba nikakuone Jehova.
Badilisha historia yangu.
Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, sababu ya moyo wangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la moyo wangu.
Sababu yangu ni wewe. Daima ni wewe, ni wewe Bwana, sababu ya moyo wangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la moyo wangu.
Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu la moyo wangu.
Kabla Bwana akakutawale.
Tusaidie Yesu, maana hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unaweza Mtakatifu, mwaminifu ni wewe Bwana, uliye juu mbinguni Mtakatifu, unatawala katika nchi yako Bwana, unatawala katika mahali pako patakatifu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Inuliwe jina lako mtakatifu. Tusaidie Ebeneza, tusaidie Elishadai, tusaidie mfalme wa amani, maana unaweza Bwana. Wewe unatosha Mtakatifu, uliye juu mbinguni wewe, uketie